Ambaye ni msomi Mvurya ameletwa katika wizara nini ya sports. Hata Ali Hassan JOHO huenda akaletwa wizara ya utalii, kwa sababu ameletwa wizara nini ya blue economy. Akatuambia anafanya hesabu, Mr. Speaker, saa ya samaki wa kike na wa kiume, na hatujapewa. Na sasa hii wale maskini alikuwa waliwadanganya William Ruto, kuwadanganya maskini kwamba nitabadilishia maisha yenu, bali maisha ya mwananchi yamekuwa magumu, na wananchi nao wanasema watampeleka William Ruto kipindi kimoja. Raia wameamua, Mr. Speaker, saa watampeleka William Samoei Ruto kipindi kimoja. Wakenya nao waweke nini historia.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kwa kweli mimi sioni jambo tofauti ya alivyoanza Rais William Ruto katika kisiasa siasa zake, na hivi sasa imemgeukia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kusema kweli, Ruto alikuwa kwa anaadaa wananchi kwamba ndio watakaounda serikali, lakini ajabu Ruto amerudi kule kule kwa wale matajiri ambao wanaendesha nchi. Hata sasa mkiangalia wale wote waliowavuta, Kalonzo alimvuta Uhuru, Raila, hao ndio wanaongoza nchi ya Kenya. Lakini wewe mwingine unayekwenda pale wa chini, na Ruto alikuwa atakuleta juhudi kubwa kwamba vita ambavyo vilikuwa viko katika Kenya ni vya maskini na tajiri, lakini sasa ikawa maskini anaona atajitoa na yeye apate kutawala, lakini sasa kumbe maskini kazi yake ni kuwa MCA, governor, senator. Hiyo ndio kazi yetu sisi maskini. Lakini kule juu wenye kula minofu ni kina Uhuru, Raila na kina Ruto. Nyinyi wengine, nyinyi kazi yenu kupiga kura boss, nyinyi hamna kazi, msitarajie kule. Kwa hiyo Ruto amerudi kule kule alikuwa anadanganya wananchi kwamba mimi nitawageuza maisha, lakini tunakuta maisha wenye kubadilishwa maisha ni matajiri. Kama kweli Ruto alikuwa anataka kubadilisha maisha, angelianza kwanza hospitali zetu, tungeona mawaziri wake wakienda zile hospitali. Shule ingekuwa watoto wao tunasoma nao shule, lakini watoto wao hawasomi mtaala huu. Ndio maana mimi nasema Kalonzo si ati yuko peke yake, Kalonzo yuko na wananchi kikweli kweli, kwa sababu Kalonzo vile anavyoenda yeye anaangalia jinsi raia atakavyowakomboa. Ndio kaona Kalonzo anakuja na muungano mkubwa sana kwamba yeye Gachagua kina Natembeya, hii ndio itakuwa tishio kubwa katika nchi ya Kenya. Ndio naona William Ruto hata kwenda nje kukojoa haendi, kwenda hata pale Tanzania kukojoa sasa hii Ruto haendi, kwa sababu anaona mimi nikienda Kalonzo atakuwa rais sasa hivi, nitaambiwa hiyo ndege isishuke tena hapa. Kwa hiyo tunawaambia Wakenya, William Ruto yeye ameweka historia Kenya hii kumtoa makamu wake kipindi kichache sana. Na sasa hii wale maskini alikuwa waliwadanganya William Ruto, kuwadanganya maskini kwamba nitabadilishia maisha yenu, bali maisha ya mwananchi yamekuwa magumu, na wananchi nao wanasema watampeleka William Ruto kipindi kimoja. Raia wameamua, Mr. Speaker, saa watampeleka William Samoei Ruto kipindi kimoja. Wakenya nao waweke nini historia, kwa sababu tuliona Uhuru aliunda timu yake ya Jubilee, Raila naye akaunda timu yake ya ODM, wakasema wameunda muungano wa broad base, mwananchi kuhadaiwa. Hata kikatiba hakuna broad base. Juzi tumeona tena amechukua tena wafuasi wa nini wa Uhuru Kenyatta ili ule mlima angaa wa upande William Ruto. Lakini ajabu, Mr. Speaker, saa mimi namuona juzi ameenda kule kwao kanisani, ile Mount Kenya anachungulia na helikopta namna hii. Ndio Waswahili wanasema kipendacho roho dawa, lakini sisi tunamwambia Rais William Ruto, kama siasa yako ni hiyo, Wakenya hakuna wajinga tena. Na wewe William Ruto alituambia kwamba Kenya wajinga waliisha, lakini mimi naona yeye watufikiri bado sisi ni wajinga. Lakini nikimalizia, Mr. Speaker, saa Mombasa ilimpigia kura William Ruto nyingi sana kushinda Mheshimiwa Mudavadi na ambapo kwa kile cheo cha bwana Mudavadi, mimi rai yangu mimi, kama Ruto angelikuwa ni muungwana angelimpatia Hassan Sarai. Ndio tukaona sisi wa pwani Viti vyetu sisi ni viwili katika serikali zote zilizoanza mpaka ya Ruto. Wizara ya michezo, wizara ya utalii. Ndio kaona ndugu yetu Mvurya ambaye ni msomi, Mvurya ameletwa katika wizara nini ya sports. Hata Ali Hassan Joho huenda akaletwa wizara ya utalii kwa sababu ameletwa wizara nini ya blue economy. Akatuambia anafanya hesabu, Mr. Speaker sir, ya samaki wa kike na wa kiume, na hatujapewa kwa sababu Balala alinaye alituambia, Balala alipokuwa waziri alituambia kuna wanyama wa kike na wa kiume. Sasa naye Ali Hassan Joho ataletwa tena pale pale atuambie sasa wamefikia wangapi wanyama wa kike na wa kiume. Shukrani sana Mr. Speaker sir.
Habari zenu wabunge. Mimi nashukuru mmeleta ile mada leo kwamba wale wengine wameshikana, Kalonzo amebaki na wananchi. Je, Kalonzo atatoboa? Mimi nawaambia ile ukweli ni kwamba kura inapigwa na wananchi. Kalonzo hajabaki peke yake, amebaki na wananchi. Ukikumbuka 2022 all government machineries wote walikuwa against Ruto, but Ruto alikuwa na wananchi. The same same common wananchi ndio sahii wako na Ruto, kwa sababu Wakenya wanataka good governance, accountability and respect. Hizo vitu vitatu ndio hiyo serikali ya Ruto imewakosesha Wakenya. Sasa hii ukiangalia vizuri, watu wameenda likizo sherehe, lakini sasa ukiona watu mfuko kweli iko hali mahututi. Na ukiangalia ile upande mwingine, upande ya education ni kama tumefail. Ukiangalia upande ya afya, hii mambo ya SHA, SHI and SHU yote ina shida. So ukiangalia the all sector, upande ya chakula, chakula nyingi sasa tunapata kutoka Tanzania, hata tomato nini, mnaona magari yao zinakuja, hata mahindi hapa unaona gari inabeba ile namba ya TZ. So kwa hivyo mimi nasema kwamba hakuna haja tudanganyane. Wakati imefika sasa ati kiongozi lazima akwambie mahali unapigia kura ni nani. Wewe mwenyewe ndio unajua mtoto wako anasoma shule gani na anapitia shule gani, kiongozi gani inakufaa. So Wakenya saa hii, Mheshimiwa Ruto alikuwa anatuambia Wakenya wajinga wameisha Kenya. Kweli wajinga wameisha Kenya. Kwa sasa either wakutane na matajiri wote ama abaki na maskini wote, lakini Wakenya they have already make decision. Hata saa hii hata akienda hata kwa mtu ya kwanza huyu Ruto kumfikia hata kabla hajaapishwa alikuwa Kalonzo Musyoka, kweli mwongo? Lakini Kalonzo amesema hapana, umeshinda ama umeunda serikali, unda serikali yako, mimi nabaki people loyal to opposition, so wewe uendelee. Na mpaka leo yeye amekaa ngumu, kwa sababu ana imani katiba ya Kenya inasema kuna majority na minority. Mtu ambaye ameshinda kura mingi ndio ataongoza ama ataunda serikali, which is okay. Hii mambo ya baada ya election watu wanakimbia serikalini. Sasa hata hakuna haja kwenda uchaguzi sasa. Kama ni wale wale, si wangeelewana tu? Kwa nini IEBC iundwe? Kwa nini billions of money itumike kama umeshinda wakati unakimbia kwa serikalini? Haitakuwa na maana yoyote. So what's the meaning of composition sasa? There is no need of competing kama baadaye sote tutakuwa pamoja. So sheria ya nchi inasema kwamba saa hii ile minority team ni ile team ambayo Dr. Stephen Kalonzo Musyoka anaongoza, lakini ukiangalia kwa ground, wananchi tayari washaamua rais wao 2027 ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. So kwa hivyo mimi nawaomba ndugu zangu, mambo ya kuambia ati oh, mtu fulani anakuja kunishika mkono, fulani ameshika mwingine mkono, wakishika mkono kwa faida ya nani? Ujiulize mwanzo. Hata kama former president akirudi kwa serikalini itakuwa kwa faida yako. The same same wale ndio walikuwa wanatuambia huyu ni mlevi, na walikuwa wanatuambia Raila ni mganga, sijui huyu mwingine ni mchawi. Wale wale ndio sasa wanaenda kukimbia kuwaona wale waliowatukana 2022 kwao. Sasa mimi nauliza hawa watu sasa tutafanya kazi nao namna gani sasa? Ndio sisi tunamwambia Dr. Stephen Kalonzo Musyoka asimame imara. Wananchi saa hii washamjua kigeugeu ni nani. Wananchi saa hii washamjua watermelon ni wakina nani. So kwa hivyo ile majina zote alikuwa anapewa yeye, saa hii wengine washamchukua, saa hii wamemsafisha. Sasa yeye ndio amebaki kusimama na wananchi, na yeye alikuwa anasimama na siku zote na wananchi, lakini kwa sababu alikuwa chini ya mtu mwingine. Lakini sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mnajua if your time has come, nobody can stop you. So mimi nina imani wa Kenya Saa hii wakati tumefika ya kumshika Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, sisi ambayo watu wa chini, wale ambayo walala hoi, wale ambayo walikuwa wanaitwa mama mboga na bodaboda ambayo wameambiwa wataunda serikali, lakini saa hii wanaona kwa few sasa. So mimi nawaomba wabunge wa Changamwe na Wakenya wote tushikane mkono, tukomboe nchi yetu. Tukienda namna hiyo, fulani amesalamiana fulani, ngoma imeisha. Fulani amesalamia fulani, game imeisha. Sasa tena watoto wao wanakuja wanatulead hivyo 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 miaka hiyo yote. Sasa sisi tunawafanyia watu wengine kazi, ni nani atatufanyia sisi wananchi kazi? Maanake wale wakishikana, watoto wao pia wakikuwa uongozi bado watafanya the same same. So hiyo hatuwezi kubali kama wananchi, lazima tukomboe nchi yetu na kila mtu ajivunie kuwa Mkenya. Lakini sasa watu wanavumilia kuwa Mkenya badala ya kujivunia kuwa Mkenya. Asanteni sana, Mungu awabariki na Mungu awalinde.